Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu, leo tena tupo katika kukumbushana na nitawakumbusha ndugu zangu katika swala zima la umauti. Umauti hauteui, umauti haubagui, umauti utamchukua kila kiumbe. Ndugu zangu, ni lazima kila mtu, mkubwa, mdogo, tajiri, fakiri, mtukufu, mtu ambaye ana cheo, mtu dhalili, mtu mwenye nguvu, mtu aliyokuwa dhaifu, mtu mwenye afya nzuri, mtu mgonjwa, mwanaume, mwanamke, wote muyakinishe, muamini kwamba mauti ni lazima yatawakuta. Wa an yatruka alaihim abwabahum, na hakika ya umauti utagonga milango yao watu hao. Siku yoyote umauti utagonga milango ya nyumba zenu. Sawasawa nyumba zenu zina mageti, sawasawa nyumba zenu zina walinzi, lakini umauti utakuja kugonga milango yenu na hivyo kuwataka musafiri kuelekea ardhini. Ndugu zangu, kwa nafasi hii nawakumbusha kila aliyokuwa juu ya mgongo wa ardhi asijiamini, asijiamini akaona kwamba amefika katika ardhi. Mgongo huu wa ardhi sote tutaondolewa na tutaingizwa katika matumbo, katika mashimo ya ardhi. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati Taha, minha khalaqnakum, kutokana na hiyo ardhi ndiyo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya hiyo ardhi tutakurudisheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka katika hiyo hiyo ardhi tutawatoeni mara nyingine. Ndugu zangu, kinachopasa kwetu kila mmoja asighafilike, asisahau kwamba yeye ataondoka katika ulimwengu huu, na mpaka wale ambao wameshughulishwa na dunia yao bado pia wataondoka, wakasaulishwa kwamba wapi watafika, wanaelekea maeneo gani, wote wataondoka. Kwa sura hiyo nawaamsha ya kwamba wewe baba, mama, mtoto na jamii kwa ujumla, hakuna kitakachobaki, nyote mtaondoka katika ulimwengu huu. Nini kifanyike? Cha msingi zaidi ni kujiandaa kwa ajili ya huo mauti. Kwa sababu gani? Sisi sote tukishaondoka katika mgongo huu wa ardhi tukaelekea katika matumbo, katika mashimo ya ardhi, matokeo ya mwisho tutaondolewa kuwekwa katika uwanja mmoja na kuhesabiwa, na hiyo ndiyo nyumba ambayo inaitwa Darul Akhira, nyumba ya akhera. Nyumba hiyo hakuna umauti tena, hakuna kwisha chochote, kila kitu kitabaki sasa pale ambapo Mwenyezi Mungu atawatangazia viumbe wake, kaeni watu wa peponi peponi, na ishini watu wa motoni motoni. Wakati huu kila kitu kitaendelea kuishi na hali ya kuwa kimeshatengenezewa Taratibu aliotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa idhini yake. Mimi na wewe tujiulize, ikiwa tutasafirishwa kuelekea katika shimo la ardhi, mpaka sasa ni kitu gani tumeandaa ambacho tutachukua kitu hicho, au kitu gani tumetanguliza ambacho kitu hicho kitatusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumetanguliza nini? Majibu tunayo wenyewe. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika safari hii baadhi ya watu watafikia mahala watasema Mwenyezi Mungu turudishe tukafanye mambo ya kheri, mambo mema. Kwa sababu gani? Hawakujiandaa vizuri na akhera yao. Na mimi ninachowazindua, mujiandae vizuri, mutangulize vitu ambavyo vitawasaidia kule akhera. Mwenyezi Mungu anasema hata idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni, mpaka utakapomjia mmoja wenu mauti akafa, akasafirishwa, akawekwa kwenye kaburi, atasema Mwenyezi Mungu nirejesheni, la'alli a'malu saliha fima taraktu, nikafanye mambo ya kheri, mambo mazuri ambayo nimeacha. Mwenyezi Mungu atakataa maneno yake kuyafanyia kazi, atasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ni maneno tu ambayo ameyasema, hakuna kurudishwa tena sasa hivi. Ndugu zangu, ikiwa hatutorudi baada ya kufa, tunahitaji maandalizi makubwa mno. Piga mfano, ikiwa unasafiri unaelekea mkoani Kigoma, kuna maandalizi yanahitajika, nauli, maandalizi ya mavazi, maandalizi ya kila kitu. Iweje leo watu tunasafiri kuelekea safari ambayo haturudi kule akhera, na mtu awe mvivu wa kujiandaa kwa maandalizi ya kufanya kheri. Ndugu zangu, kumbukeni katika ulimwengu huu wapo watu walikusanya mali hawakuwahi kula, walikusanya vyakula hawakuwahi kula, wapo watu walilima hawakuwahi kuvuna, wapo watu walijenga manyumba hawakuwahi kuishi. Ndugu zangu, wako watu walikuweka mipango madhubuti ya kupata pesa, miaka 200, 300 zinaingia tu. Wa amalu al-amala walam yudriku, wakaweka matarajio ya mipango mikubwa ya muda mrefu, lakini hawakuweza kufanikiwa kuwahi kufika katika matarajio waliokusudia. Bali si hivyo tu, wengine qata'u thiyaba, walikata nguo kama ilivyokuwa wanawake, mama zetu, dada zetu wanakuwa na nguo nyingi katika makabati yao. Basi si hivyo tu, watu walikata nguo na wao, lakini walam yalbasu, hawakuwahi kuzivaa. Hali kama hiyo ndiyo ya kwetu sisi ambao tuko katika mgongo huu wa ardhi. Tunaweza tukapanga mipango, lakini mipango hiyo isifikie mwisho wake. Tunaweza tukalima mazao hayo tusiyatumie. Tunaweza tukajenga nyumba, nyumba hizo tusilale, ima tusilale kwa muda mrefu au tusilale kabisa. Na wazindua ndugu zangu, mujiandae kwa ajili ya akhera, kwa sababu safari hiyo ni kubwa, ni ndefu. Kila anayekwenda hakuna atakayeweza kurudi. Chukueni masurufu, chukueni masurufu, mtangulize mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mambo ya kheri. Ndugu zangu waumini, watu hawa walokawepo zama hizo wakakusanya mali ya wakula, wakakusanya, wakalima, wakuvuna. Watu hawa walam yakhruju illa biqutunin wa khirqatin, hawakutoka majumbani mwao Isipokuwa wametoka na pamba na vitambaa vya sanda. Subhanallah, walikusanya mali, wakakusanya aina mbalimbali za mali, vyakula. Kuna watu shida hawana, wakakusanya vipandwa, wakakusanya ulinzi, wakawa wanao ulinzi nyumbani kwao, wakisafiri wanao. Lakini wallahi, baada ya kuingia majumba hayo hawakutoka isipokuwa wametolewa au wametoka wakiwa nazo pamba na vitambaa vya sanda. Na hivyo ndivyo kila mtu atakavyosafirishwa kuelekea akhera, vazi lake litakuwa ni kitambaa cha sanda na gari lake litakuwa ni jeneza ambalo halina matairi, matairi yake ni watu. Ndugu zangu, msisahau katika ulimwengu huu kila mtu ataondoka. Wahum, na hao tunaowataja hapa sasa hivi, fi butuni ardhi, wapo katika mashimo ya ardhi ambayo tunaita makaburi. Walipenda waendelee kuishi kwa mipango waliokaweka, walipenda waendelee kuishi kwa kazi walizokifanya, walipenda waendelee kuishi kwa namna ya mapenzi yao na dunia hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwaondosha pamoja na mapenzi yao. Na sisi kadhalika, pamoja na kupenda kazi zetu, kupenda nyumba zetu, kupenda maisha yetu ya dunia, iko siku moja tu ndugu zangu, mtaondoka kwa kuondolewa kilazima. Nini kifanyike? Tazawwad minatuqa fa innaka la tadri idha jana al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri. Msemaji mmoja amepata kusema, chukua masurufu, jiandae, maana yake kwa kufanya kheri na uzitangulize huko akhera. Kwa sababu gani? Ujiandae kwa ucha Mungu, kwa sababu hakika wewe hujui pindi utakapoingia usiku, hal taishu ila alfajiri, utaishi mpaka kufikia alfajiri au utakufa. Hakuna mwenye uhakika kwamba ukifika jioni, ikifika usiku, asubuhi mimi nitafika. Na hivyo ndivyo hali halisi ilivyo. Hata hao waliondoka walikuwa wanadhania asubuhi wataamka, wengine wakaondoka usiku huo huo. Amepata kusema msemaji akasema, usijivunie ujana. Ujana wako ukaona kwamba mimi ndio niko bado, kwenye kufa hakuna namba. Namba ya kufa hakuna namba inayoteuliwa, ni yoyote ile inaingia tu. Sio kwamba huyu katangulia kuzaliwa mimi nitachelewa, la. Usijivunie ujana. Anasema fakam min fata asbaha amsa wa asbaha dhaikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadiri. Vijana wengi walifika jioni wakapambaukiwa na asubuhi, hali ya kuwa wanafurahi, wanacheka, wanajiamini kwamba wanaendelea kuishi, lakini hakika sanda zao tayari zimeshashonwa na wao wala hawajui. Ziko sanda zimeagizwa kutoka Marekani kuja Tanzania. Kuna vijana maalum watazivaa siku hii ya leo au kesho. Kwa hivyo na wewe kama ni kijana usijivunie huo ujana ukaona kwamba utaendelea kuishi na kujiamini. Bado fanya kheri ili upate kutanguliza akhera kabla hujafika. Lakini pia usijivunie utoto ukasema mimi mtoto. Kuna watu wakubwa. Msemaji anasema kam min sigharin yurja tula umruhu tula umrihim, ni vijana watoto wangapi au watoto wengi hutarajiwa urefu wa umri wao, kwamba mtoto fulani atakuwa na maisha ya umri mrefu. Kila baba anasema basi mimi ninajua atanisaidia huyu, mimi hata nikifa atanisaidia mwanangu. Mwanao unajua kwamba atafika muda huo, Utakao kufa wewe. Kwa hivyo kila mtoto, watoto wengi hutarajiwa kuwa na umri mrefu, lakini wakad udkhilat ajsamuhum dhulmatal qabri, hakika miili yao tayari imeshaandaliwa, miili yao tayari imeshaandaliwa kuingizwa katika kaburi, miili yao imeshaandaliwa kuingizwa katika kaburi. Lakini pia niwaambie kwa msemaji namna alivyosema, mpaka wale mabwana harusi, mtu amejipanga anataka kuoa, mashallah, lakini bado asijiamini. Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha, mabibi harusi wangapi? Mabibi harusi wengi walijipamba kwa ajili ya waume zao, kajipamba makopi, mapiko, si manini, sijui machedo. Wakad qubidat arwahuhum lailatal qadri, hakika zikaondolewa roho zao siku ile ile ya usiku wa harusi. Kwa hivyo asijiamini mmoja yoyote kwenye kifo, lakini pia mpaka yule mzima ambaye haumwi kabisa. Wa kam min sahihi mata min ghairi illati, wazima wengi au wazima wangapi? Mtu kaamka afya yake nzuri, amekufa bila kuumwa. Ndio nasikia bwana yule amefariki, hakuumwa maskini. Wao wako wengi vile vile. Wa kam min saqimi asha hina min ad-dahri, na wagonjwa wangapi wameendelea kuishi muda mrefu. Kwa hivyo mgonjwa wewe uliokuwa hospitali, mgonjwa uliokuwa nyumbani, ugonjwa sio kufa. Endelea kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuponya. Endelea kumwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakutetea na matatizo yako. Lakini siwe umepata ugonjwa basi ukasema mimi ugonjwa huu ndo basi. Kuna wazima wangapi wameamka wakiwa safi, lakini wamekufa bila kuumwa. Kwa hivyo ndugu zangu, kwenye swala la kifo, yoyote yule asijiamini katika maisha haya ya ulimwenguni akaona kwamba amefika juu ya mgongo wa ardhi, bali yeye anaondoka anaelekea akhera, na kabla ya kufika njia yake ni kuingizwa kwenye shimo la ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ndugu zangu, fanyeni kheri, tangulizeni kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanyeni kheri, mutakuja kuondoka bila ya kupenda katika ulimwengu huu. Mutawaacha watoto wenu, watoto wakilia. Mutawaacha wake zenu, wanawake wakilia. Mutawaacha ndugu zenu wanahuzunika. Mutawaacha rafiki zenu wakiwa wanawataka, lakini hakuna atakayecheleweshwa muda wake ukifika. Idha jaa ajaluha, muda wa kufa ukishafika, hakuna atakayecheleweshwa. Kwa sababu ni nani? Mheshimiwa, kwa sababu anafanya kazi nzuri. La, ndugu zangu, kwa maneno haya nasema kwenu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.